Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Sante kwa uzima, sante kwa uhai, sante kwa afya, sante kwa pumzi, sante kwa ulinzi wako unaendelea kutulinda kila itwayo leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine yote, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha Baali, tunamshusha Lusifa, tunamshusha Shetani. Kwetu ni uchafu, ni takataka. Hatumwabudu wala hatumtukuzi wala hatumuinui. Tunakuabudu wewe pekee tu, Mungu unayeishi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tunakuabudu wewe tu, Alfa na Omega. Wewe ndiye baba yetu, hatuna baba mwingine. Tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu. Tazama, imekupendeza siku ya leo tumekutanika tena kwa ajili ya jina lako. Baba, niko tayari, mtumwa wako, naomba ukanitumie sasa, ukaseme na watoto wako, ukawafundishe, ukawalishe chakula chako ambacho ni neno lako. Tuko tayari Baba kusikia sauti yako. Ninaachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ikasafishe ufahamu wa kila mmoja, ikasafishe akili zao, ikasafishe masikio yao, ikasafishe mioyo yao na kuiandaa kuwa tayari kupokea chakula chako ambacho ni neno lako Baba. Ninafunga kuzimu, funga mauti, haina nguvu juu ya mtu huyu Baba. Ninaharibu michoro yote ya uovu, kila darubini zilizoelekezwa kinyume na sisi siku ya leo ninazipiga upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazisambaratisha kwa kutumia nyundo ya damu ya Yesu na kuzishusha kuzimu. Baba, tunafunika maisha yetu siku ya leo. Tunaomba Baba, tunapoanza siku ya leo, tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega. Asante Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Tunakushukuru Baba. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Somo letu la leo linasema tutatoa hesabu siku ya mwisho juu ya uwezo tuliopewa na Mungu. Narudia tena, tutatoa hesabu siku ya mwisho juu ya uwezo tuliopewa na Mungu. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30. Imeandikwa, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepewa talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapa tunaona habari za talanta. Tunaona habari za talanta, tutaeleza katika hali ya kipindi kile, Agano la Kale na Agano hili Jipya, wakati huu tunaosubiria unyakuo wa kanisa. Bwana anataka nini? Au habari hii au somo hili linatukumbusha nini? Linatufundisha nini? Linatuambia nini? Tunaona mwanadamu alipokuja hapa duniani hajaja kiasara. Mungu alipomuumba mwanadamu haje duniani, hajamleta kiasara. Kila mtu ana assignment yake. Kila mtu ana wajibu wake hapa duniani. Kila mtu ana kazi yake hapa duniani. Tumeumbwa sawa, tumeletwa sawa tuje tuishi duniani. Lakini Mungu anapata faida gani kutokana na kuishi kwetu sisi hapa duniani? Kwa sababu sisi ni nyumba ya Mungu, sawa? Ni hekalu la Mungu, kwamba anaishi ndani yetu, sawa? Lakini pamoja na Mungu kuishi ndani yetu, anapata faida gani? Tuangalie hawa watu watatu. Mmoja alipewa talanta 5, mwingine alipewa talanta 2, na huyu alipewa talanta 1. Leo utajua uko kundi gani katika hawa waliopewa talanta 5, waliopewa talanta 2 au waliopewa talanta 1. Na iwapo na wewe ni mmoja kati ya huyu aliyepewa talanta 1 na mwisho wa siku hakufanya kama vile bwana wake alivyotaka, akaishia kutupwa nje, ndivyo wengi watakavyoishia kutupwa nje, kwa sababu wameletwa duniani waje waishi, watawale, wamiliki, wampelekee Bwana faida, lakini mwisho wa siku hakuna faida yote waliopeleka. Wanapumua bure, wanatumia oksijeni ya Mungu bure, na hakuna faida yote wanaopeleka. Ni mbingu inaona tu ni hasara mtu huyu kuwepo duniani, kwa sababu haleti chochote, kwa sababu hakuna chochote anachokipeleka mbinguni, au hakuna chochote ambacho kinapelekwa mbinguni kupitia talanta ile Mungu aliyompa, kupitia uwezo ule Mungu aliyempa. Kila mtu amepewa kitu. Wapo waliopewa vingi, wapo waliopewa kiasi, wapo waliopewa vidogo, lakini hakuna ambaye hajapewa. Kila mtu amepewa. Hivyo wanadamu tumetumwa kufanya kazi ya Bwana hapa duniani. Hatujaja kuuza sura, hatujaja kupoteza muda, hatujaja kuzurura duniani. Tumekuja kufanya kazi ya Bwana hapa duniani. Kupitia uwepo wetu hapa duniani, Mungu anapata faida. Na ndio maana angalia hata wale ambao wanamuasi Bwana, wanaingia kwa miungu mingine, na wao wanapeleka faida kwa Bwana wao. Hivyo na sisi tunapaswa tupeleke faida kwa Bwana wetu. Angalia hapa, talanta kipindi kile, Agano la Kale kipindi kile ilikuwa ikimaanisha fedha. Angalia huyu Bwana aliwapa hawa watumwa wake fedha. Mmoja alipewa talanta 5, akapeleka kwa wafanya biashara zikazaa faida 5 zingine. Lakini angalia huyu mwingine alipewa 2, na yeye alileta faida ya 2 kama vile alivyopewa. Lakini angalia huyu mmoja alijifanya na uchungu na ile hela ya bwana wake. Alizani anamfurahisha bwana wake, akaichukua akachimba shimo, akaenda akaifukia, akasema mpaka bwana wangu akirudi nipate sifa ikute ile ile yake. Lakini kumbe alikuwa ajui kama anamchukiza wewe bwana wake, kwa sababu bwana wake anataka faida. Na ndio maana alimwambia hata kwa nini hukupeleka basi hata hii moja ingezaa ulete matunda yake ya hii moja nipate faida. Na mwisho aliishia kutupwa nje. Ndivyo wengi wataishia kutupwa nje, kwa sababu kipindi kile talanta ilikuwa inamaanisha fedha, lakini kipindi hiki sasa cha Agano Jipya tunaloishi ni agano la kiroho zaidi. Ndio maana Biblia usipoielewa, neno la Mungu usipolielewa litakuchanganya. Ndio maana Bwana akatupa Roho Mtakatifu atufundishe, ni mwalimu wetu.
Na yeye mwenyewe Bwana anatufundisha tena. Bwana anasema kama hamjalielewa somo, hamjalielewa neno langu, njooni niwafundishe. Niombeni Bwana, sijaelewa hapa. Roho Mtakatifu, sijaelewa hapa, nisaidie, nifundishe hapa ilikuwa inamaanisha nini? Sababu kipindi hiki cha mwisho neno la Mungu ni la kiroho zaidi, kwa sababu vita tunavyovipitia ni vya kiroho zaidi, ni rohoni. Ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu iko rohoni sasa, kwa sababu maisha tunayoyaishi ni yanamwandalia yule mtu wako wa ndani, yule wa rohoni. Ndio maana tunapaswa kwa sasa tuishi kwa kulielewa neno, tuishi kwa kulitafakari neno, lakini kiroho zaidi, sio kimwili. Tulishatoka mwilini. Mungu tuliyekuwa tukimuona kipindi kile amevaa mwili, amekuja duniani, anaishi pamoja nasi katika ulimwengu wa mwili, alishaondoka mwilini, yupo rohoni sasa. Na ndio maana hata walipoenda kumtafuta wakapake mafuta mwili wake, akiwa tayari ameshazikwa kaburini, akapakwe mafuta. Angalia, malaika alimwambia, mnamtafuta nani? Hayupo. Ndivyo na yeye hayupo katika ulimwengu wa mwili, yuko rohoni sasa. Tupande juu, tutakutana naye mbinguni. Tupande juu, juu ni ulimwengu wa roho. Tupande juu, tutoke mwilini, tupande juu. Juu ni ulimwengu wa roho. Ndiko Mungu wetu yupo, ndipo Bwana wetu yupo. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni fedha, lakini kipindi hiki talanta ni vipawa. Talanta ni kipawa chako, talanta ni uwezo wako Mungu aliyokupatia. Uutumie kwa ajili ya utukufu wake hapa duniani. Utumie uwezo wako, utumie talanta yako, utumie kipawa chako, utumie vipawa vyako kumpelekea Bwana wako faida. Ndio maana kila mtu amepewa kitu, kila mtu ana kitu, na ndio maana kila mtu unakuta alipokuja duniani nyota yake inamtambulisha amepewa nini, ana uwezo gani, atakuwa nani, atafanya nini, baraka zake ni zipi. Waliopo rohoni wanajua. Ndio maana tunapaswa tuishi sawasawa na vile Mungu alivyotuleta duniani, ili vile vipawa, ule uwezo, zile talanta tulizopewa ziweze kumpelekea Bwana faida. Bwana wetu apate faida kupitia hivyo. Kila mtu amepewa talanta, kila mtu amepewa uwezo, kila mtu amepewa vipawa, kila mtu amepewa karama. Hakuna ambaye hajapewa. Hakuna ambaye hajapewa. Usiishi pasipo kujua uwezo wako ulipo. Usiishi pasipo kujua karama yako, talenti yako iko wapi. Usiishi, utakuwa unaishi kiasara. Na wewe utakuwa unafananishwa na yule aliyeifukia, alichimba shimo akaifukia. Maisha yake yote miaka 70 mpaka 80, wengine mmeishi, hamjapeleka hata tu faida mbinguni. Na hata siku mkiondoka mnaulizwa, haya angalia, nilikubariki, niliweka hiki na hiki na hiki na hiki ndani yako. Kupitia hiki na hiki na hiki ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Angalia, umeleta nini? Huna chochote ulichopeleka. Ndio maana kuna wengine wamepewa talanta 5, kuna wengine wamepewa 2, kuna wengine wamepewa 1. Hizi 5 ni namba tu, lakini mtu anaweza akapewa zaidi ya 5. Mungu akambariki akampa zaidi. Ndio maana kuna wengine wamepewa zaidi, kwa sababu Mungu anajua kupitia hizi zaidi nitapata faida zaidi. Lakini mwingine amepewa chache, Mungu anasema acha tu nimpe hizi hizi chache, najua kupitia hizi chache kuna faida nitapata. Mwingine Mungu anasema acha nimpe tu hii moja huyu mwanangu, ataniletea faida. Lakini hata ile moja uliopewa, maana angalia wengine wamepewa nyingi, wewe umepewa hata moja, basi hata hiyo moja itumie, ipeleke faida mbinguni. Lakini hata hii moja haina faida sana sana, unaishi kiasara tu duniani, unaishi kwa kupoteza muda tu duniani. Angalia wengine wako bize kuutafuta ufalme wa mbinguni, wako bize kuishi maisha ya utakatifu. Ni sawa, tunatakiwa tuishi maisha ya utakatifu, tujiandae, Tusafishe nafsi zetu na roho zetu, tujiandae kwa mwaliko wa parapanda. Lakini huko mbinguni unakoenda kuna faida gani umepeleka? Kuna faida gani umepeleka? Bwana anasema tusihangaike tu kutafuta ufalme wa mbinguni, bali tuhangaikie pia kupeleka faida mbinguni kwa Bwana wetu, kwa kazi aliyotutuma, kwa wito aliyotutuma, kwa vipawa, kwa vipaji, kwa uwezo aliojaza ndani yetu. Sasa kuna mwingine amepewa talanta 5 au amepewa zaidi. Mfano, mtu amepewa talanta ya uombaji, uwezo wa uombaji, uwezo wa ufundishaji. Mwingine amepewa talanta ya ukulima, kupitia kulima anavuna mavuno, anauza mavuno yake, anatoa sadaka, ufalme wa mbinguni unakuwa, wengi wanafikiwa na injili ya Bwana. Huyu anakuwa amepeleka talanta, amepeleka faida mbinguni, kwa sababu kupitia zile nafsi zilizokombolewa, kupitia fedha yake, Bwana wake amekuwa amepata faida katika ile talanta aliyembariki, katika uwezo ule aliyembariki, uwezo ule aliyempatia. Angalia, mwingine anakuwa ni mwalimu. Kupitia ualimu wake amekaa darasani, anafundisha tabia njema, watoto waache mabaya, waache dhambi, watoto wajeuri, viburi, anawaambia msifanye hivi, sio vizuri, anawarekebisha, anawabadilisha. Lakini mwingine huyo ni mwalimu, anafundisha, lakini huyo anasambaza na vitabu vya Injili, anasambaza na vitabu vya wokovu, watu wampokee Yesu, anaokoa nafsi za watu. Angalia, huyu anapeleka faida mbinguni. Lakini mwingine, wewe ni mwalimu, umemkiri Yesu, umempokea, upo hapo kazini, nafsi ni nyingi za watoto ambazo hata hawazijaingia ufalme wa mbinguni, lakini wewe uko bize tu pale unafanya kazi, umetunza tu vazi lako la utakatifu, nasubiri unyakuo. Sawa, nasubiri unyakuo. Je, hizi nafsi ambazo hazijaingia ufalme wa mbinguni hazimjui Yesu, huoni kama damu yao itakuwa juu yako? Kwa sababu kupitia wewe kuwekwa pale ili Mungu apate utukufu. Watu wanashindwa kujua. Unaweza ukapelekwa kwenye ofisi ambayo kuna miungu, umefika pale wana utaratibu na miungu yao. Mungu akakupeleka pale kwa kusudi maalum, kupitia wewe uende ukawe mwombaji pale, ukavunje, ukabomoe, ukaharibu, ili na wale watoke kwenye ngome ya adui wamrudie Yesu. Watu wanashindwa kujua. Sasa unakuta mtu yuko hapo hafanyi kazi yoyote, yeye anatunza tu vazi lake la utakatifu, yuko tu bize na uombaji, bize na kumtafuta Mungu. Lakini kuna nafsi nyingi, wanafunzi wengi wanatakiwa wamjue Yesu, na anafanya kazi hapo. Hata tu kusambaza vitabu nafsi zikombolewe afanyi. Alafu anasema nampenda Yesu, kashika ile talanta aliyopewa ambayo mwisho wake ameishia tu kuifukia kwenye ardhi, haimsaidii chochote, haimsaidii yeye wala haisaidii ufalme wa mbinguni. Kwa sababu haimsaidii yeye, nikimaanisha mwilini inamsaidia kwa sababu anapata fedha, anakula chakula, ananunua, analipa kodi, imemsaidia mwilini. Lakini huu mwili wako unabaki duniani, mtu wako wa ndani, ile talanta yako ya ualimu imemsaidia nini? Kwa sababu anapopeleka nafsi, unapokuwa nafsi za wanafunzi, mtu wako wa ndani anapeleka talanta mbinguni. Sasa huyu wa nje sawa, amepata faida, huyu wa ndani amepata faida gani? Na Bwana wako amepata faida gani pia? Kwa hiyo tunaona, unakuta mwingine ni daktari, uwepo wake tu pale, labda inawezekana hospitali wanatoa mamimba, wanafanya abortion, wanaua, wanachoma sindano za sumu watu wafe. Kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho ambayo madhara yake yanakuja katika ulimwengu wa mwili. Madaktari wengi, unakuta mtu kama ni daktari na anampenda Yesu, ni askari wa Bwana, anapokuwa pale anakuwa ni mlinzi, anafanya kazi akimwakilisha Yesu. Unakuta wagonjwa wanakuja, anawashauri, lakini pia anawaeleza na habari za ufalme wa mbinguni. Mtu anakuja, nataka nitoe mimba, anaambia hapana, ni dhambi, usitoe mimba. Anamshauri na ule mtu anambadilisha ile nia ya kutaka kutenda dhambi, anambadilisha, anamrudisha tena arudi kwa Mungu wake, agundue kwamba ni kosa. Na unakuta mtu huyu kwa kufanya hivyo mbinguni amepeleka talanta, ameokoa kifo, ameokoa uharibifu, amemwokoa huyu mtu kwenda kuzimu.
Lakini unakuta mwingine yuko hapo hapo ni daktari, anagawa na vitabu mfano, anahubiri habari njema, anawaambia watu habari za ufalme na vitabu vya Injili vya wokovu anagawa. Huyu anakuwa anafanya kazi ya udaktari mwilini, lakini na rohoni mtu wake wa ndani kupitia ile talanta Mungu aliyempatia udaktari inapeleka mavuno mbinguni, na Mungu anafurahi, anasema mwanangu, unafanya kazi nzuri kwa sababu uwepo wako hapo umeniwakilisha. Mungu anahitaji mwili afanye kazi duniani. Shetani pia anahitaji mwili afanye kazi duniani, ndio maana na yeye ana wawakilishi wake. Uwepo wa wawakilishi wake hapo ni kwamba shetani kakaa hapo anafanya kazi, na uwepo wa mwakilishi wa Mungu eneo fulani kwamba Mungu kakaa hapo naye anafanya kazi. Ndio maana miungu inahitaji wanadamu kufanya kazi. Sasa tunaona unakuta mwingine kapewa talanta ya ushauri, anamshauri mtu hata ambaye yupo katika hali mbaya ya kutaka kujiua, amekata tamaa majaribu anayopitia. Mbona mimi nimeokoka? Mbona ninampenda Yesu? Mbona ninarushiwa mawe? Mbona ninachafuliwa? Mbona ninasemwa kila kona? Mbona kila sehemu ni kelele juu zangu? Jamani, mbona sijamkosa mtu? Mimi ninaishi maisha yangu tu, ninasoma sana neno, ni nini shida? Lakini akampata mtu mshauri mpendwa ambaye amepewa karama ya ushauri, ambaye amepewa kipawa cha ushauri, uwezo wa ushauri. Mtu huyo akamwambia, angalia maisha ya Yesu. Neno la Mungu linasemaje? Mtachukiwa, mtateswa, mtatengwa kwa ajili ya jina langu. Angalia na wewe hayo unayopitia. Kwa nini unachukiwa? Ni kwa sababu umechagua nuru. Wewe ni nuru katikati ya giza. Ndio maana unarushiwa mawe. Usihuzunike, furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Endelea na wokovu, usimwache Yesu. Unakuta huyu mtu hata kama alikuwa na nia, kama wokovu wenyewe ni hivyo, acha niache. Huyu mtu anasema, kumbe kwa kuwa nimeingia ufalme wa mbinguni sasa watanitambua. Anasimama imara na wokovu. Huoni kama amemwokoa huyu mtu na ile karama yake na ile talanta yake, Mungu anakuwa amepata faida. Nafsi ya mtu imekombolewa, huyu mtu ametunza wokovu wake. Bwana anaposhuka na huyu anakuwa mmoja wapo amenyakuliwa. Lakini angalia, wengi wamepewa hata hizo talanta, kushauri hawashauri, kufundisha hawafundishi, kuelekeza hawaelekezi. Sana sana wanaleta hasara tu hapa duniani na hata mbinguni wanaleta hasara. Angalia mwingine anakuwa amepewa talanta ya uombaji. Bwana amempa talanta ya uombaji. Askari wa Bwana huyu muda mwingi anakuwa anafyeka, anavunja, anabomoa, maana ndio kipindi cha kufyeka sasa, kipindi cha kubomoa, kwa sababu mapepo nayo yameingia kwenye miili ya wanadamu. Wanafanya kazi kuvuruga dunia, wanafanya kazi kuhakikisha wengi wanabaki. Sasa na Bwana anahitaji naye pia roho wake awe ndani afanye kazi kupitia wanadamu. Ndio maana tumepewa mamlaka ya kuvunja, tumepewa mamlaka ya kung'oa, tumepewa mamlaka ya kubomoa, kuharibu. Ukipewa uwezo wa kuomba, omba sana, fyeka, chinja, bomoa, vunja. Wao wanapojenga sisi tunavunja. Ndiyo kazi tuliyopewa. Simama katika nafasi yako, wewe ni askari wa Bwana, fanya kazi. Huu ni muda wa kuchapa kazi, sio muda wa kuuza sura. Chapa kazi. Umeitwa mwombaji, umeitwa askari wa Bwana kupambana, pambana, mtetee Bwana. Ndio maana umepewa huu mwili duniani ili Mungu apate kuishi ndani yako, afanye kazi duniani kupitia wewe, apate kuvunja na kubomoa kupitia wewe. Hivyo basi, wengi tunaishia kutafuta kuingia mbinguni tu, kutafuta kuingia ufalme wa mbinguni tu. Tupo bize na kusoma neno la Mungu, tupo bize na kutunza utakatifu wetu, ila talanta zetu tulizopewa tunaziacha, hatuzitumii, tunaziacha, hazizalishi chochote wala hazimpatii Mungu faida yoyote. Hata wewe utaonekana ni yule kama aliyepewa talanta moja. Kuomba kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni sio kwamba ndio unapeleka faida mbinguni. Mungu anataka faida. Unaweza ukawa mwombaji sawa, unafunga sawa, Unajiombea tu wewe mwenyewe, uko bize tu na maisha yako wewe mwenyewe, ufanani na yule aliye na talanta moja. Kuomba kwako, kufunga kwako kunamsaidia Mungu nini katika faida ambayo Mungu anaitaka? Wengine mnaishia kwamba oh, mimi nimeambiwa nisifanye kazi. Bwana amesema na mimi ameniambia nifanye tu kazi yake, nisifanye kazi. Kuanzia asubuhi umejifungia huko bize unaomba. Mungu anakuona na wewe ni kama yule mmoja aliyeifukia kwenye shimo. Unakula nini? Utapata pesa wapi ya kukusaidia wewe ili kupitia hiyo fedha Bwana naye apate utukufu? Au basi heri utoke uende ukavune nafsi, ukahubiri, ulete nafsi nyingi mbinguni. Hata kwa kufanya hivyo tu ufanye. Umejifungia huko bize, ninaomba, ninafunga, nimepewa tu kazi ya kuhudumia kondoo. Bwana anakuona na wewe ni kama yule mmoja aliyeifukia talanta. Lakini hebu angalia hapa. Bwana anataka tumletee faida. Wengi wamepewa talanta ila zimeishia kuzikwa, zimeishia kufukiwa. Ni kama yule mmoja aliyeifukia. Bwana wake alipokuja akakuta hana faida yoyote aliyoizalisha. Bwana anategemea mavuno mengi kutoka kwetu, kupitia vipawa vyetu, kupitia uwezo wetu. Bwana aliyotupa anataka atukuzwe hapa duniani, ajulikane hapa duniani, nafsi nyingi zimrudie, ili Bwana apate utukufu na apate faida nyingi kupitia sisi. Tusikimbilie tu kwenda mbinguni, tusikimbilie tu kuutafuta ufalme wa mbinguni. Sawa, tunatakiwa tuutafute, lakini je, katika kuutafuta huku kuna faida yoyote tunampelekea Mungu wetu? Maana kila mtu atatoa hesabu ya kila talanta uliopewa. Wengine mmepewa talanta za uombaji, mmepewa talanta za uponyaji, mmepewa talanta za kufundisha walimu katika ulimwengu wa roho, walimu wa kiroho, kufundisha nafsi za watu zimjue Yesu. Tumieni nafasi hizo kupitia kufundisha kwenu. Wengi wanaacha maisha ya dhambi, wanamwacha adui, wanaacha machukizo, wanamrudia Yesu, wanaingia ufalme wa mbinguni. Unakuwa talanta yako ile unapeleka faida mbinguni kwa Bwana wako. Kwa Bwana wetu tunapeleka faida mbinguni. Kwa Baba yetu tunampelekea faida. Kwa nini? Kwa sababu kupitia talanta aliyotupa, uwezo aliyotupa, vipawa alivyotupa, karama alizotupa, zinampelekea faida. Hivyo Bwana anasema wanaoteka ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu, maana watauteka ufalme wa mbinguni kwa sababu wana nguvu. Wanaoteka ufalme wa mbinguni ni wale wenye nguvu, maana ufalme wa mbinguni umeshatujilia sasa na unaishi ndani yetu. Tunauishi ufalme wa mbinguni sasa katika ulimwengu wa roho, tunauishi tayari. Yesu alipokuja aliuleta ufalme wa mbinguni, na baada ya kufa ufalme huu ulikuwa registered, umerejistiwa officially katika ulimwengu wa roho, na sasa sisi tunauishi ulimwengu huu, ufalme huu wa mbinguni tunauishi tayari, upo duniani tunauishi. Na tunapouishi ufalme huu tunatakiwa tuupelekee faida. Kila siku isiwe ni siku yako ya hasara. Kila siku iwe ni siku yako ambao unazalisha faida, ambayo siku ya mwisho utakuja kuulizwa umekusanya faida gani, umeleta faida gani, umeleta nini mbele za Mungu. Tusitamani tu kwenda mbinguni huku talenta zetu tumezifukia, azimletei Bwana faida yoyote. Kila mtu anatakiwa ajichunguze. Hakuna ambaye hana talanta, hakuna ambaye hana uwezo, hana kipawa, hakuna. Kila mtu anacho. Hivyo kila mtu anatakiwa ajichunguze, ni kitu gani anakiweza zaidi ya vyote, au ni vitu gani anaviweza zaidi. Katika vile anavyoviweza zaidi, ndivyo Mungu alivyokubariki navyo. Kupitia vile Bwana anataka faida. Angalia mwingine anaweza akasema mimi pesa sina nyingi, embo mimi maisha yangu angalia labda ni maisha ya hali ya chini sana, ninafanyaje? Unaweza ukapika hata mandazi.
Unaweza ukapika hata chapati kupitia mandazi yako na kupitia chapati zako, unasema Baba, katika jina la Yesu, angalia haya mandazi yangu niliyoyapika leo, angalia hizi chapati nilizozipika leo. Bwana, kila atakayekuja kununua chapati hizi, atakayekuja kununua mandazi haya, nafsi yake Bwana ukaivune. Iwapo ana miungu, miungu ikateketezwe. Iwapo ana madhabahu zikachomwe. Bwana, huyu akawe mateka wako, giza likaondoke ndani yake, akakurudia wewe, akaingia ufalme wa mbinguni. Mandazi haya nayanyunyizia damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru. Anabeba kapu lake la mandazi, anaenda kuuza. Angalia zile nafsi za watu zilizonunua, zote zinakombolewa, zinaingia ufalme wa mbinguni. Huoni huyu kapeleka talanta mbinguni? Huoni huyu kapeleka faida mbinguni? Sasa wewe, Mungu anakubariki hata kile kidogo tu, anakupa moja. Chukua hii moja mwanangu, najua kupitia hii moja utanunua ngano. Unaweza kabisa kununua amila, unaweza kabisa kununua mafuta. Unanunua tu hivyo vitu, unatengeneza mandazi yako, unaweka tu kwenye kapu, unapita, unauza, hujaomba, hujafanya chochote. Hata kile Mungu alichokubariki hakina faida yote kwake. Ndio maana mtu anapomtanguliza Mungu, angalia mtu yote hata kwenye biashara, anapomtanguliza Mungu, angalia faida Mungu anamletea. Hakuna hasara. Kwa sababu Mungu anajua kupitia hii huyu anatoa fungu la 10. Kupitia hii huyu ananitolea sadaka, nafsi nyingi zinafika kwangu kupitia fedha ninaombariki. Kwa nini Mungu asifungue milango yako zaidi? Maana alisema nijaribuni, toeni sadaka, nijaribuni, toeni sadaka hii mimi nifungue madirisha ya mbinguni, nijaribuni. Mungu anapenda tumjaribu. Kakupa kidogo, unapeleka faida. Kakupa kingi, unapeleka faida. Mungu anakupa kingi zaidi. Angalia huyu mwenye 5 alipeleka faida 5 pia. Huyu mwenye 2 alipeleka faida 2 pia. Lakini angalia huyu mjinga mwenye 1 alijifanya na uchungu. Ndio hawa ambao unakuta mtu anajifanya na uchungu kwamba mimi ni mtakatifu, kwamba natakiwa niishi maisha ya utakatifu, tusitaki kujichanganya na wenye dhambi, hawa watanichafua. Yupo eneo na ni mwalimu hapo, uovu mwingi unatendeka, rushwa nyingi zinatendeka, dhambi nyingi zinafanyika, lakini mimi ni mtakatifu, kajitenga yeye kama yeye. Ndiye huyu anaonekana kwamba amefukia hata ile talanta yake moja. Lakini pale kwa sababu ya uovu, ndio maana mnatumwa, mnapelekwa maeneo mengine yenye uovu ili Mungu akapate kufanya kazi yake akadhihirike. Ili kupitia sisi Mungu akadhihirike. Kwa sababu Bwana anaona maeneo mengi ambayo dhambi zinatendeka, adui ameweka watu wake, hakuna mpinzani anaenda kuharibu. Na Bwana anasema, angalia wanadamu hawa nimewapeleka duniani wakaniwakilisha, wanafanya nini? Wako wapi askari wangu? Wako wapi? Wako wapi? Kupitia hiyo shule ambayo uovu ni mwingi, wewe ndio unatakiwa uwe nuru pale. Kupitia wewe watu wamjue Yesu, kupitia wewe watu wabadilike, watu waingie ufalme wa mbinguni. Ndio unakuta mwalimu anakuwa anafundisha, pana tabia hizi ni mbaya, acheni. Anawafundisha watoto kuna uovu, uovu kama huu mtakwenda motoni watoto, embu badirikeni. Anawagawia na vitabu vya Injili, watoto wanaokolewa, nafsi zao zinaingia mbinguni. Huyu anakuwa amepeleka talanta. Nakumbuka kuna siku huku Ujerumani kulikuwa na hizi sherehe hizi ambazo huwa wanafanya michezo ya watoto mingi, wanakuwa wanaiweka michezo ya watoto mingi. Makalozari yale yanakuwa yanazunguka, michezo ya watoto mingi wanafanya michezo mingi ya watoto, wanaweka mamiziki ambayo ni sauti za juu. Watoto wanaenda wanakaa kwenye mzazi unalipia, watoto wanakaa kwenye ile michezo. Nakumbuka nikiwa kwenye maombi ya mchana, Bwana aliniambia jioni, nataka nikutuma, wewe ni askari wangu, lazima uende. Nitakutuma maeneo ambayo ni machafu sawa, maeneo ambayo kuna miungu sawa. Ndio maana nimekuita wewe ni askari wangu, nataka uende kwa ajili ya uharibifu. Utakwenda kuniwakilisha, unaenda kikazi zaidi.
Ndipo hapo uone sasa eneo ambalo kuna miungu, eneo ambalo kuna vitu ambavyo sio vizuri, lakini Bwana anakuambia ndo askari wangu, upo kazini, nenda, nataka nikafanye kazi, nahitaji mwili. Ndivyo Bwana anataka askari wake. Nilienda katika eneo hilo, michezo mingi unaona kabisa haya mavitu ambayo wameweka, mamichezo mengine wameweka yale madubwasha kama ya kichawi, wameweka mamiungu, wameweka vitu vingi. Lakini mimi nilipofika pale nilimwambia Baba, ninashusha majeshi ya malaika, niko kikazi, navaa, najizungushia mabomu ya damu ya Yesu, namwaga mvua ya damu ya Yesu hapa, nashusha mapanga ya damu ya Yesu. Nilianza kuwa natembea, nilitembea michezo ile yote moja baada, niko kiroho zaidi, nanena kirohoni kiroho zaidi, nashusha mapanga, nashusha mabomu, tandika. Nilifanya maombi hayo, angalia nilivyorudi. Jioni yake ile nimerudi, wametuma robo mwezi darubini, wamekasirika, wamenishtaki. Sasa Mungu anasema anataka watu wafanye kazi yake kama hivi. Askari wake tusimame kwa ajili ya kumtetea. Yesu anasema niteteeni, nimewapa silaha zangu. Lakini nikiwa niko pale, wakati naendelea kuomba, nilikuwa naambiwa wafarakanishe wanadamu wote walioshiriki hii event hii, farakanisha wote, wafunike kwa damu ya Yesu, wakomboe, piga hii madhabahu iliyokamata, sambaratisha hii kafara, maana kwa kufanya hiyo sherehe yao walitoa kafara. Sambaratisha, bomoa, haribu, vunja hii madhabahu, sambaratisha hii nguvu ya kafara, wafarakanishe wanadamu wote, wafunike kwa damu ya Yesu, vunja hii nira, hata yeyote anayeshiriki wafanye washiriki kimwili, sio kiroho. Maana adui anataka mnashiriki kimwili, lakini mmeunganishwa kiroho. Sasa haribu hii. Kwa hiyo sherehe pamoja na sadaka walitoa, madhabahu walijenga, watu wametoa hizo pesa, na hata pesa zao zifunike kwa damu ya Yesu, adui apate hasara. Na hizi sifa za miziki yake anayojifanya miziki inapigwa ile sauti ya juu, badilisha hizi sifa zikawe mabomu yangu, ili hata miziki inavyopigwa ni mabomu yanalipuka tu. Jioni walinitumia robo mwezi, walijua watanimaliza. Lakini hatutakufa kwa sababu tulishakufa na Yesu na sasa tunaishi, hatupo duniani. Kwa ndivyo Bwana nataka talanta aliyokupa inafanya kazi gani duniani? Unampelekea Bwana mavuno gani duniani? Tusiishi tu duniani kiasara, kwamba mimi ni mpendwa, kwamba ninavaa nguo ndefu, ninafunika kichwa, sawa, vizuri kabisa. Je, kuna faida yote Mungu wako anaipata kupitia huo utakatifu wako aliokupa, kupitia huo wokovu aliokupa, kupitia talanta uliopewa? Kila mtu anayo, kila mtu anayo, kila mtu ana karama, kila mtu ana kitu Mungu amemwekea, amempa. Vidole tukiviangalia ni vitano, havifanani sawa, lakini kila kidole kina kazi yake. Ndio maana kila mtu ana kitu. Kama bado unaishi, hujui kusudi lako lililokuleta hapa duniani, hujui sababu iliyokuleta hapa duniani, muulize Bwana, umenileta duniani, ni umenituma nije nifanye nini? Umenipa nini cha ziada? Ni kitu gani ambacho hicho nipa ili Bwana kupitia hiki upate utukufu wako, nikuletee mavuno? Ni heri ukauliza kuliko kutokuuliza, ukafanya maamuzi na wewe ukawa kama yule aliyeifukia chini ya ardhi, na mwisho wa siku hata hiyo mbingu hakuiona, alitupwa nje. Wengi wataenda kufanywa hivyo pia. Yesu anatupenda, ndio maana tumesikia haya. Yesu anatupenda, ndio maana tumesikia haya. Angalia, aliyepewa talanta 5 alileta faida, hata yule wa 2 alileta faida pia, kasoro yule mmoja aliyeizika na kuifukia alishia kutupwa nje na kuukosa hata huo ufalme wa mbinguni. Ndivyo wengi wanaishi hapa duniani, hawajui talanta zao walizopewa, hadi siku ya mwisho wanajikuta hata zile talanta zao hazikuleta faida yoyote, wala hazikumletea Bwana wetu faida. Tumeyasikia haya ili tukakae tujichunguze, ni kitu gani nakiweza zaidi? Ni kitu gani kupitia hiki nitampelekea Bwana faida? Kitumie sasa, utaenda kutoa hesabu.
Angalia huyu bwana, tunaambiwa hapa bwana wao ambaye ni bwana wetu, aliporudi alimuuliza kila mtu, je, wewe niliyekupa 5 umezifanyia nini? Wewe niliyekupa talanta 2 umefanyia nini? Na wewe wa mmoja. Haya, nataka mahesabu. Angalia kila mtu alitoa hesabu zake. Hivyo hata sisi siku ya mwisho kila mtu atatoa hesabu yake. Bwana atakwambia, angalia katika hizi nilikupa talanta hizi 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 hizi. Katika hizi umeniletea hivi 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 hivi. Well done, umefanya kazi nzuri mwanangu. Angalia mwingine, wewe nilikuweka uende ukawe mfanyabiashara duniani, tena ulitakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa sana duniani. Angalia hizi pesa nilizokuwa nimekupa, fedha nyingi umebarikiwa. Angalia katika fedha hizi, hujawahi kunitolea hata fungu la 10 wala sadaka. Hela zako zote ziko bize na masuala ya dunia. Ulifanya nini sasa? Huna faida yote uliyoipeleka. Mungu anapokubariki anataka kupitia kile alichokubariki na yeye apate faida. Tusiwe wabinafsi. Tusiwe wabinafsi na wachoyo kama huyu aliyeifukia. Alikuwa mbinafsi. Asingekuwa mbinafsi, angeizalisha ile ili ilete faida kwa Bwana. Lakini kwa sababu ya ubinafsi hakuizalisha. Ndivyo wengi tuangalie uwezo tuliopewa, karama tulizopewa, vipawa tulivyopewa vikafanye kazi. Angalia mwingine amepewa karama ya uombaji. Angalia mwingine amepewa karama ya uimbaji. Bwana amempa sauti nzuri ya kuimba. Kupitia sauti yake, hata mtu kama alikuwa anataka kujinyonga, amekata tamaa, amekutana na misukosuko, amevunjika moyo, akisikia tu nyimbo, nyimbo zile zinamburudisha, nyimbo zile zinamfanya ule uchungu unafutika katika moyo wake. Hata kama alikuwa anataka kunywa vidonge vya sumu ajiue, anagaili, anasema oh, kumbe Mungu ni mzuri. Kupitia talanta ya huyu imeleta faida mbinguni. Lakini angalia mwingine, wengi wamepewa talanta, lakini kwa sababu ya kutangatanga kwao wanahangaika, mara leo wako madhabahu hii, mara leo wako madhabahu hii, wako madhabahu hii, wanaenda madhabahu zingine za miungu wakijua ni Mungu wa mbinguni, na mwisho wa siku watu tu wanashindwa kujua. Wewe mwenye nuru ukienda eneo ambalo lina giza wanakujua, na wanachofanya wanazima ile nuru yako. Ndio maana wengi wanaishia kuibiwa hata hivyo vipawa vyao walivyopewa. Wanaishia kuibiwa hata hizo nyota zao walizopewa. Wanaishia kuibiwa hata huo uwezo waliopewa. Angalia mwingine alianza vizuri na kuimba nyimbo za Injili zikiwa na utukufu wa Bwana, zikiwa na upako wa Bwana, upako wa Roho Mtakatifu umejaa katika uimbaji wake. Angalia alipoanza kutangatanga, mara leo yuko kanisa hili, mara leo huku, mara leo huku. Angalia baada ya muda unakuta karudi anaanza kuimba, lakini katika mifumo ya dunia hii. Kwa hiyo hata ule utukufu na ile talanta aliyopewa na Mungu, utukufu, sifa, anapata Mungu mwingine, aziendi hata mbinguni. Ameshafarakana na Bwana wake. Angalia wengi waimbaji walianza na Yesu na sasa adui amewakamata kwa sababu walipoenda katika madhabahu za miungu mingine, Mungu mwingine alifunika zile talanta zao, aliwanyang'anya zile talanta zao, akaweka roho zingine, na ndizo roho hizo ambazo zinamsifu yeye huyo Mungu mwingine. Sifa iende kwa Mungu tena. Bwana anahuzunika. Wengi walitakiwa kupitia uimbaji wao waimbe mpaka wafanye watu wamjue huyu Yesu, wamjue huyu Mungu. Kupitia kuimba kwao wanafanya uinjilisti. Kupitia uimbaji wao watu wanamjua Mungu, watu wanamfahamu Mungu, wanampenda Mungu, wanaacha dhambi. Kupitia uimbaji wao watu wanaacha dhambi. Lakini angalia hata tu huyu ambaye anatakiwa aimbe, unakuta mwingine ile karama ya kuimba inakuwa imefunikwa, imenyang'anywa, imeondolewa, anarudi maisha duniani, anarudi maisha duniani. Bwana anahuzunika hasa wakati huu wa mwisho tunapotarajia parapanda unyakuo. Bwana anataka wengi tusimame sasa imara, tusimame imara sasa, tukafanye kazi yake, tuache uvivu, Tuache uvivu wa kufukia talanta zetu, tukafanye kazi kwa hizi talanta zetu, tupeleke mavuno mengi mbinguni, tupeleke faida nyingi. Bwana wetu anataka faida na kila mtu ataulizwa. Hakuna aliyeletwa kuja kuuza sura duniani. Kila mtu amepewa kazi ya kufanya hapa duniani ili Bwana apate utukufu, apate kutukuzwa, apate kujulikana, apate mavuno mengi. Sisi ni askari wa Bwana. Kila siku nawaambia, kila mtu ni askari wa Bwana. Wewe askari wa Bwana, talenti yako uliyopewa inapeleka nini mbinguni? Kaa kila siku, angalia, kwa leo nimefanya nini cha faida kilichopelekwa mbinguni. Tusipoteze muda. Tuna muda mchache sana kanisa alipo. Bwana anatupenda, ndio maana tumesikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Ninaliinua juu jina lako, tunasema asante Baba. Naachia damu yako ipite katika mioyo ya kila mmoja mmoja, nafsi, akili na ufahamu, masikio yao pia. Baba, ninawafungua hata waliofungwa, na ng'oa roho zote adui alizozipanda, kinzani zinazozuia watoto wako wasiishi maisha ya utakatifu, hata wale uliowapa talanta Baba, talanta zao wakazifukia. Natumia mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu, na vunja hiyo nira na hizo ashera na zikatilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua kila mafundo aliyofungwa anayowafanya wasisimame katika nafasi zao na kutumia talanta zao. Baba, ninazifukua hizo talanta zao, ninaziosha kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Ninawainua tena wakakuletee mavuno sasa, wakafanye kazi yako. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.